Hapa tuko kwenye zoezi la usafi na kinachofanyika tunajaribu kujiandaa na ugeni ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mwenyeji. Tuna ugeni wa marais zaidi ya 30 wa Afrika ambao wanakuja hapa Tanzania kwa ajili ya kujadili namna ya kuingiza umeme kwa wakazi karibu milioni 300 wa Afrika. Na mkutano huo unafanyikia hapa kwetu Dar es Salaam. Na nyie kwa kuwa mmekuwa ndio wadau wakubwa wa miaka mingi katika maeneo haya, moja maeneo ambayo wageni wetu watafikia ni Johari Rotana. Kwa hiyo tumekubaliana yafuatayo. La kwanza, kwa kuwa watakuwa marais wengi na viongozi wakubwa wengi, usafiri kama bodaboda na kama bajaji kwa nyakati zile ambazo viongozi wetu watakuwa hapa Tanzania, na kwa barabara hii ambayo inatoka kule stesheni kuja moja kwa moja mpaka Hyatt kwenda mpaka Serena, bodaboda tumekubaliana kwamba sasa hazitaingia kwanza hapa mjini ili zisijaze ule msongamano ambao tayari utakuwa na msafara mkubwa kwa viongozi wetu. Lakini jambo jingine ni kwamba tulilokubaliana hapa na ninyi ilikuwa inatakiwa kidogo msipatikane, lakini kwa kuwa pana uongozi tunategemea sasa ninyi, moja, muwe na nidhamu nzuri, lakini mbili, mulinde amani ya taifa lenu, lakini tatu, muoneshe nembo ya mkoa wa Dar es Salaam kwamba Dar es Salaam haina vijana wa hovyo, bali na vijana wanaotafuta na ambao wako nadhifu. Lakini tano, kwa tarehe 27 na 28 basi mnajaribu kuwa hata smart ili angalau wenzetu akirusha macho kutoka kwenye magorofa huko, wanachokiona huku kisiwe ni kitu ambacho kinapoteza na taswira na unadhifu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini mkutano huu ndugu zangu ni mkubwa sana. Leo Dar es Salaam tuna umeme. Unaweza usione kama umeme bado ni hitaji la msingi kwa sababu tayari tuna umeme. Lakini umeme huu ukikatika kwa muda wa wiki moja ndio unaweza ukaja kuona kwamba kumbe umeme ni hitaji la msingi, kwa sababu bila umeme upati maji. Kwa sababu maji inabidi yasukumwe kwa kutumia mitambo ya umeme. Lakini bila umeme kuna mambo mengi sana huwezi kupata, na hasa hapa Dar es Salaam. Wanaofanya biashara kugandisha vitu kama samaki, maanake hawatafanya biashara. Kwa hiyo kwa sababu umeme tunategemea wengine wengi wapate katika nchi ya Tanzania, maanake mkutano huu ni mkubwa mno kupata kutokea katika nchi yetu. Lakini ugeni wa pili, mnyewe mnafahamu, tunajiandaa sasa na AFCON. Sasa kuna kitu kinaitwa CHAN ambayo muda sio mrefu sasa kivumbi kinaanza kupigwa hapa Dar es Salaam. Tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekushaidhinisha fedha kwa ajili ya kutengeneza viwanja vya mpira kwa ajili ya mazoezi, viwanja mbalimbali, na tayari wageni watapiga kambi hapa. Ni muda wetu wa kujiandaa sasa kuweza hela waliokuja nayo wasirudi nayo. Ni namna gani watarudi nayo? Ni sisi kujitahidi kufanya kazi ili pesa waliokuja nayo ibaki kwetu. Mmenielewa ndugu zanguni? Nimeshasema mahali kwamba huu sio wakati wa kujilalamisha. Yupo mtu hapa atakuja na chama chake cha kisiasa chochote, atasema nyie vijana mlipaswa muwe matajiri, hamjawa matajiri kwa sababu CCM imewakandamiza. Mmenielewa mpaka hapo? Lakini kumbukeni, wakati CCM hiyo inayosemwa kwamba imekandamiza watu, wapo watu wenye magari, wapo watu wenye pikipiki, wapo watu wenye manyumba, wapo watu ni matajiri. Uongo kweli? Kwa hiyo ukishagundua unaitafuta noti, punguza malalamiko, ongeza spidi ya kuisaka noti. Mmenielewa manake? Jamani, mmenielewa ndugu zanguni? Kwa sababu hata Rais Samia hawezi kukuletea hela wapi? Nyumbani. Atakachokifanya atakwambia nimeleta umeme ili uweze kuona kila kitu usiku na mchana. Nimekuletea maji, nimekuletea stendi inayoelekea Zanzibar ili uone cha kufanya kama kuna fursa. Na ndio maana nyinyi leo mko hapa kwa kuwa mmetega mingo wapi? Mmetega mingo wapi? Mmenielewa mpaka hapo? Lakini hii stendi Rais Samia akihamisha unapata chako. Kwa hiyo tumia stendi kama nini? Kama fursa. Mmenielewa ndugu zanguni? Haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa tupo na diwani wa Kivukoni, tupo na katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, tupo na mkuu wenu wa wilaya ambaye mnakaa naye kila siku hapa, tupo na mkurugenzi wa jiji yuko hapa.
Tuko na waandishi wa habari, sielewi nao wametokea wapi, lakini na wao wamewapo. Manake katika msafara wa wasafi wanaofanya usafi hata wachafuzi wanakuwepo, si ndio? Kwa sababu hauwezi kuwa usafi kama hakuna wafagia